Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Uzao wa mwanaume.
Amen.
Na sasa tunaelekea mwishoni, na ndio maana tunataka kutazama aina ya uzao au aina ya uzazi.
Yes. Amen. Amina.
Kuna watu ambao mpaka sasa wamesazia kwenye nafasi ya uzao wa mwanamke, lakini katika Agano Jipya tulishatoka kwenye uzao wa mwanamke, tuko kwenye uzao wa mwanaume.
Yes. Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Kitabu cha Isaya sura ile ya 66 na mstari wa 7, naomba tusome.
Kitabu cha Isaya sura ya 66 na mstari wa 7, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kabla hajaona utungu alizaa,
Kabla hajaona utungu alizaa.
kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto mwanamume.
Kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto mwanamume.
Yes. Amen. Amina.
Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 5.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 3 nitasoma kwa jina la Yesu. Mstari wa 5 nitasoma kwa jina la Yesu. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti cha enzi chake cha enzi. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Kwa nini kila mtu aliyetengwa kwa ajili ya kuzaa watu maalum katika maandiko matakatifu, kwa nini hakuzaa mtoto mwanamke wa kwanza?
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa nini alizaa mtoto mwanamume wa kwanza?
Amina.
Ibrahimu aliandaliwa kama baba wa imani.
Amen.
Mzao wake wote wawili ni wa kiume.
Yes.
Ishmaeli pamoja na Isaka.
Amen. Amina.
Waombaji wote waliomuomba Mungu kwamba matumbo yao ya uzazi yalikuwa yamefungwa, walipewa watoto wa kiume.
Amen. Amina. Yes.
Na hii inatuthibitishia ya kwamba kwa kuwa mwanaume, kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na mwanaume ni kichwa cha nyumba.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Ndio kwa maana mwanaume alipewa nafasi ya kwanza katika ufalme wa Mungu.
Amen. Amina.
Nafasi ya pili ni nafasi ya mwanamke, lakini nafasi ya kwanza ni ya mwanaume katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen. Yes.
Hata Adamu ndiye aliyeumbwa wa kwanza, alafu Eva au Hawa akaumbwa baadaye.
Amen. Amina.
Na akawekwa kama msaidizi wa Adamu wa kwanza.
Amen. Yes.
Na hii hatuwezi kuyakosoa maamuzi ya Mungu katika uumbaji.
Amen. Amina.
Vitani ya watangulii wanawake, wanatangulizwa wanaume.
Amen. Amina. Yes.
Hapo vigeregere wala makofi haiwezi kuwepo. Sema amina ya radi na Yesu apate kukubariki.
Amen.
Luka sura ile ya pili na mstari wa 23.
Kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wa 23 ninasoma kwa jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamae na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Kila mtoto kifungua mimba mwanamume na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Amen. Amen. Amina.
Rudia tena hilo andiko.
Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 23 nasoma kwa jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume, mtoto mwanamume,
Ndiyo. Nani huyo? Mbona hapo umesema kwa wasiwasi? Rudia tena.
Hapo
kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamae na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Hey. Ndiyo. Ni mwanamke.
mwanamume.
Ongea kwa msomaji ana wasiwasi. Hebu soma Justus.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 2 na mstari wa 23 ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana.
Ni nini hiyo?
Sheria ya Bwana
Hiyo ni sheria ya Bwana mwenyewe Mungu.
ni kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamae na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Ni mwanamke
Hapana.
aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Amen.
Neno aitwe ni neno ambalo linasimama kwenye calling, wito wa Mwenyezi Mungu,
Amin. Wito. Amen. Amina. Yes.
ya kwamba ili familia ziweze kubarikiwa pamoja na uzao unaofuata mpaka kitinda mimba, hata akifata wa kike, wakifata mfululizo waweze kubarikiwa, ni lazima mtoto huyu mwanamume aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Ndio. Yes. Amen.
Sio mtakatifu kwa mizimu, sio mtakatifu kwa uchawi, sio mtakatifu kwa kurithi mkoba wa babu yake.
Hapana. Hapana. Hapana.
Aitwe mtakatifu madhabahuni, aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Hapana. Amen.
Kwa maana hiyo watoto wote wa kiume wazaliwa wa kwanza wameitwa na Mungu.
Ndio. Amina.
Kifungua mimba,
Amen.
mzaliwa wa kwanza aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Yes. Amen.
Kifungua mimba manake ile miezi 9 ya tumboni ambapo Mungu amekuatamia, amekulinda, amekutunza, amekukomaza, amekukamilisha.
Amen. Hey. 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 Ndio.
Mwezi wa kwanza karama fulani, mwezi wa pili karama fulani, mwezi wa tatu karama fulani, mwezi wa nne karama fulani, mwezi wa tano karama fulani, mwezi wa tisa karama fulani, mwezi wa tisa karama fulani.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Hey. Yes. Hey. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Hey. Amina.
Baada ya hapo huyu mtoto azaliwe na aitwe.
Amen. Amina.
Neno wito huu ni wito wa Mungu wa utumishi.
Yes. Amen.
Kuitwa kuwa mtakatifu ni kumwandaa mzaliwa wako wa kwanza asiwe mvuta bangi, asiwe mla madawa za kulevya, asiwe mzinzi, asiwe mlevi, asiwe mganga, asiwe mchawi.
Yes. Hapana. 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 Hey. Yes. Asiwe.
Leo watu wengi hawako tayari
Amen.
Kuwafanya watoto wao wa kwanza wawe watakatifu kwa Mungu.
Amen.
Kuitwa mtakatifu kwa Mungu sio mpaka uwe nabii, sio mpaka uwe mchungaji, sio mpaka uwe mwalimu, au uwe mtume au mwinjilisti, au uwe kuhani, lakini uitwe mtakatifu, kuepukana na uovu wote, kwa sababu Mungu anataka kukutumia kama lango la kupitisha mambo makubwa katika familia.
Hapana. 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 Hey. Yes. Wote. Amen. Amina.
Katika familia.
Yes.
Watu wamejikuta katika familia hakuna mwenye afadhali ya kusaidia mwingine, kuanzia baba, mama na watoto wote.
Amen. Hakuna. Ndio.
Hali ni ngumu,
Yes.
watoto wanazidiwa mjini, wanazidiwa maisha, wanarudi kwa wazazi wao nyumbani.
Ni kweli. Hey. Ni kweli.
Wengine kwa kujihangaikia wanazaa mjini, wanazalishwa, wengine wanazalisha, wanarudisha mzigo nyumbani, kwa sababu mlishindwa kuwatawaza hao watoto, kuwatenga ili waitwe watakatifu.
Ndio. Yes. Ni kweli. Amen. Ndio. Amen.
Neno kuwaita watakatifu manake watengwe kwa ajili ya kusudi maalum la Mungu.
Amina. Yes.
Kila mtoto mwana mume na aliye kifungua mimba na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Walioitwa ni wengi, watenda kazi ni wachache.
Wengi. Yes. Amina. Yes.
Duniani kila mtu ameitwa kuvaa mwili huu, kumtumikia Mungu ndani ya mwili huu.
Amen. Amen. Amina.
Kuna mahali ulikuwa
Yes.
ukaitwa kuzaliwa.
Amina.
Jitahidi kujua wito wako.
Amen. Yes.
Umeitiwa nini na Mungu duniani?
Amina. Amen. Yes.
Na utakapoondoka duniani unakwenda kutoa hesabu
Hey. Amina.
ya nini ulichokifanya katika wito wako.
Yes. Yes. Amina.
Shetani ameshinda.
Kwa jina lake Yesu.
Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 15 na Isaya 57 mstari wa 3.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Ninaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake,
na kati ya uzao wako na uzao wake.
huo utauponda kichwa,
Uzao wa mwanamke utauponda kichwa uzao wa nyoka,
na wewe utauponda kisigino.
na wewe nyoka utauponda uzao wa mwanamke kisigino.
Amen.
Hapa ndipo laana ilipoanzia ya uzao wa mwanamke.
Yes. Amen. Amina.
Mwanamke kupoteza mamlaka ya kumiliki uzao.
Yes. Amen.
Na ndio maana mtoto hana damu ya mwanamke, ana damu ya mwanaume.
Amen. Amina. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Hapa ndipo laana ya umiliki ilipoanzia.
Amen.
Mwanamke yoyote tamaa yake iko kwa mwanaume.
Yes. Amen.
Mwanamke yoyote anatamani kuzaa mtoto wa kiume ndio aweze kuwa safe.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Amepata mlinzi katika nyumba yake.
Amen. Amina.
Amepata nguzo katika nyumba yake.
Hey. Yes.
Kapata ukoo, uzao.
Ndio. Yes.
Ana uwezo wa kuanzia ukoo.
Amen.
Ukizaa mtoto wa kike hauna ukoo.
Yes.
Ukizaa mtoto wa kiume una ukoo.
Kabisa kabisa kabisa.
Uwe mwanamke.
Amen.
Wachawi hapo wanapigwa kichefuchefu hali ya juu.
Yes.
Niko sawa au siko sawa sawa?
Upo sawa sawa. Yes.
Tamaa yako itakuwa kwa mwanaume na mwanaume atakutawala.
Yes.
Ndio adhabu mwanamke aliyopewa.
Amen.
Mwanamke asipokuwa na mume, aidha mume au baba au mtoto wa kiume,
Yes. Amen. Yes.
Hawezi kuwa stable
Kabisa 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 kabisa.
kwenye maisha yake.
Ni kweli kabisa. Yes. Yes.
Rafiki wa mtoto wa kike ni baba.
Amen. Ni kweli. Yes. Yes.
Nguzo ya mwanamke ni mume.
Hey. Yes. Yes.
Faraja ya mama yoyote ni mtoto wa kiume.
Hey. Amen.
Hapo amina lazima ziwe za mashaka.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Sa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Tatu Hasani na shuhuda sita.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza,
Ya kwanza nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe
uvimbe ulikuwa sehemu gani?
sehemu ya kizazi,
Ulikuwa na uvimbe kwenye kizazi.
ndiyo,
Na uvimbe kwenye kizazi umekuwa nao kwa muda gani?
ndani ya miaka 3.
Sawa.
Nimehudhuria hospitali na madawa, uvimbe hautulii. Nilipokuja mahali hapa, maombi ya hapa na vifaa vya kiroho, uvimbe umepotea.
Umetoweka na umepona kabisa.
Ndiyo.
Tukuze Yesu kwa makofi mazito na vigelegele vikubwa. Ushuhuda wa pili.
Shuhuda ya pili, miguu ilikuwa inanisumbua, yaani nilikuwa najiona nakufa huku natembea, kwa sababu juu ni wa moto, miguu ya baridi kama maiti, kukata kwenye magoti kurudi chini.
Ilikuwa inakuwaje? Sawa. Sawa.
Baada ya maombi na vifaa vya kiroho, hiyo hali imepotea.
Watatu.
Shuhuda ya tatu, nilikuwa nasumbuliwa na mgongo, kati ya pingili ya mgongo na kiuno kulikuwa kama kuna tofali.
Sawa.
Baada ya maombi na vifaa vya kiroho, na hiyo hali imepotea.
Mwanangu wa kwanza amesumbuliwa na matatizo ya kichwa, kifua, tumbo, miguu
Na hayo matatizo yamemsumbua kwa muda gani?
miaka 21.
Sawa.
Lakini nilivyomleta hapa Ngomeni wakamwombea na pia akatumia vifaa vya kiroho, amepona.
Nini kimetokea? Yuko mzima kabisa.
Ndiyo.
Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, mwanangu wa pili alikuwa na bawasiri,
Na bawasiri imemsumbua kwa muda gani?
imemsumbua ndani ya miaka 2, lakini alivyotumia vifaa vya kiroho amepona.
Sawa. Na ushuhuda wa tatu.
Ushuhuda wa tatu, mimi mwenyewe nilikuwa naumwa mguu. Ina maana mwanangu huyu wa kwanza akiwa naumwa ile hali, lazima mimi mguu utaanza kuuma, ikisha na mguu wenyewe mpaka ukapinda.
Sawa.
Lakini nilivyotumia maombi ya mahali hapa na vifaa vya kiroho nimepona.
Nyanyua tena mikono yako juu, mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele vya kutosha.
Yesu atukuzwe kanisa. Mimi kwa jina naitwa Philomena Thomas Joseph Kiria.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja ya pili imejitokeza hapa sasa hivi.
Ya pili imetokea hapa sasa hivi.
Sasa hivi.
Yesu angomeni ni wapapo kwa papo. Ongeza tena amina nyingine nzito. Ehe, shuhuda wako.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na miguu miaka 30.
Miaka 30.
30 miguu inauma. Mpaka ikaendea natembea kama na kifaa.
Sawa.
Natembea mguu mpaka nashindwa kutembea vizuri.
Ulikuwa sasa miguu inakuuma mpaka unashindwa kutembea vizuri. Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi na kutumia vifaa vya kiroho, miguu nimepona, naweza kutembea kabisa.
Umepona kabisa. Makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa wa uliotokea sasa hivi
Hiyo tokea sasa hivi sikio langu lilikuwa lisikii miaka 3.
miaka 3.
Hata nikisikiliza simu hivi sisikii.
Sawa.
Sasa hivi nimefunguliwa.
Hapa madhabahuni, ibada ya leo hii, wewe Yesu wa Nazareti ni mtenda miujiza, uko tayari akutende na wewe sasa hivi?
Hapa hapa leo.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Zaina Tumaini, natokea Moshi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nimekuja kushuhudia, nilikuwa nasumbuliwa na matatizo ya uzazi kwa miaka 6.
Uzazi ulikuwaje?
Nilikuwa sishiki mimba.
Kwa miaka 6.
Ndio.
Ehe.
Nikamwomba Mungu nikashika ujauzito, lakini ule ujauzito ukawa unakuja unapotea, unakuja unapotea.
Baada ya maombi
Baada ya maombi, ufi yangu aliniambia nijiungamanishe na maombi ya hapa, nikajifungua yai na hirizi.
ukawa umejifungua yai pamoja na irizi.
Ndio.
Ehe, kwamba manake sasa ukawa umefunguliwa.
Ndio.
Ongeza tena makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Piga tena ile amina nyingine ya kutosha.
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Wa kwanza nimekuja kumshuhudia baba yangu. Baba yangu alikuwa anaumwa, alikuwa anajisaidia choo cha damu.
Na alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani ambao mlimpelekea kwa anajisaidia damu?
Walisema kwamba na tezi dume na pressure
Nayo magonjwa yamemsumbua kwa muda gani?
ndani ya mwaka sasa hivi.
Sawa.
Lakini baada ya kufika hapa nimekuja nimekutana na kuhani, nikamhadisia, akanipa ushauri, nikachukua vifaa vya kiroho nikapeleka, akatumia na maombi ya hapa, nikamleta babangu amepona.
Kapona kabisa.
Kapona kabisa.
Nyanyua mikono yako juu, mrudishie Yesu utukufu kwa makofi mengi na vigelegele tena vingine vya kutosha.
Kwa majina naitwa Beata Konstantini Orota, natokea Vingunguti.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Wa kwanza nilifika hapa mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 11 nikiwa nasumbuliwa na uti wa mgongo
Na uti wa mgongo umekusumbua kwa muda gani?
ndani ya miaka 2.
Sawa.
Nikawa nikienda hospitali naambiwa na vidonda vya tumbo. Mara ya mwisho nikaenda nikaambiwa kwamba pingili za uti wa mgongo zimelala. Nikaandikiwa kwenda kwenye
Zimelala manake
yaani pingili za uti wa mgongo zimelala.
hazifanyi sasa kazi vizuri.
Ndiyo. Yaani bila ikianza maumivu bila kuchoma sindano siwezi kulala.
Sawa.
Nikahudhuria maombi ya hapa mwezi wa 9 huo tarehe 11. Nashukuru Mungu wa madhabahuni nilipokea uponyaji.
Umepona na uko mzima kabisa.
Nimepona kabisa, sijatumia tena dawa.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vya kutosha. Itika tena ile amina nyingine kubwa.
Shuhuda ya pili, nikaendelea kuhudhuria maombi ya hapa mwezi wa 11 tarehe 27, ilikuwa ni ibada ya jiwe la moto.
Sawa. Ndio.
Kupokea lile jiwe, kuondoka hapa kufika nyumbani, nikalala. Asubuhi naamka siwezi kuinama, kiunoni mfupa huu wa mwisho huu umekataa kabisa ufanyi kazi.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi nikaja ibada ya siku ya Jumanne, ibada ya mafuta ya matatizo sugu.
Sawa.
Siku ile ile nilipokea uponyaji, sijawahi kutumia dawa ya aina yoyote.
Uko mzima kabisa.
Niko mzima wa afya kabisa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Kwa jina naitwa Apia Kweka.
Una shuhuda ngapi?
2.
Wa kwanza,
Wa kwanza namshukuru Mungu nimeweza kujenga nyumba kwa njia rahisi.
umejenga nyumba ya kwako kwa njia rahisi baada ya maombi.
Ndio.
Shuhuda wa pili,
Shuhuda ya pili, tarehe 13 mwezi wa 9 nimetoka kufanyiwa operation ya uvimbe kwenye kizazi, lakini leo ni mzima.
umepona kabisa. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Namshukuru Mungu kwa jina naitwa Sabrina Thomas na shuhuda tatu.
Unaitwa nani? Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Ya kwanza nilikuwa naumwa miguu na mikono ilikuwa nakufa ganzi yote. Lakini baada ya kuvuka mto wa moto nikapona.
Shuhuda ya pili.
Shuhuda yangu ya pili nilikuwa siwezi kulala kitandani. Yaani nilikuwa naona kama nalala kwenye mashimo.
Ikifika saa 11 ndio napata usingizi.
Sawa.
Lakini baada ya maombi ya mahali hapa, sasa hivi nalala tena, nalala vizuri mno.
Shuhuda wa tatu.
Shuhuda ya tatu, mume wangu alikuwa na kazi, amepokea kazi mbili.
Baada ya maombi kapokea kazi dabo dabo. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.